Sijui kama nimejibu swali lako. Yeah. Namba 2.
Asante mchungaji. Juzi ulipotoa somo lile la watu 1444 ulisema kwamba kuna makabila 12, lakini kuna makabila mawili ambayo yalifutwa. Sasa nilikuwa naomba kwamba utufafanulie hayo makabila yaliyofutwa na sababu ya kufutwa kwao. Lakini pia je, yalifutwa kwamba hamna hata masalia yao yaliyobakia, yani ukoo wao uliobakia umefutwa wote kabisa, hawapo?
Neno moja tu kubwa ni hili, majina haya yametumika katika Ufunuo 22 katika upande wa milango ile 12 kwa sawasawa na kabila 12 za wana wa Israeli, ambayo katika Ufunuo sura ya 7 ndio unaona yale yaliyo ambayo hayapo, alafu kabila moja likagawanywa kujaza zile nafasi. Nieleze ya kwamba ni uhusika wa kitabia wa kila kabila, tabia zisizofaa ambazo baada ya toba inabaki tu tabia ngapi? Moja ya Yesu pekee. Ndio maana muhuri, maana tabia ya Mungu. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba Dani alipotea. Nilieleza ya kwamba alitubu, lakini kabila lake kwa maana ya jina kuandikwa inamaanisha ya kwamba tabia hiyo ikidumu kwa watu hawataingia mbinguni, watakosa muhuri. Ndio tafsiri yake tu iliyoko pale. Kwa hivyo ni kwamba tuna tabia mbalimbali ambayo Ibilisi amewekeza kwetu, lakini neema ya Mungu, uwezo wake, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neno, tunatakaswa alafu tunakuwa watakatifu. Na sasa hiyo ndio inayofanya kupitia ile milango tofauti tofauti, lakini haina maana ya kwamba hawakuna watu wanaookolewa kule. Wako mpaka kabila la Dani. Bwana alitoa mpaka waamuzi kutoka kabila la Dani. Bwana alitoa mpaka viongozi katika kabila la Dani na kabila nyingine ile ambayo inahusika. Kwa hivyo haimaanishi kama kabila lilipotea, ila sifa ya kabila ile ya kutokubaliana imeachwa kwa sababu haikufanana kuongoka na kuchukua tabia ya Yesu. Ndio hiyo tu tofauti, lakini kuna watu moja moja katika kabila. Ni sawasawa pia hata kabila ya Yuda ipo imeandikwa, lakini sio kwamba uzao wa Yuda wote wataenda mbinguni, maana hiyo sio habari ya uzao wa kidamu. Hapana. Ila tulisema hivi, ni uwakilishi wa kanisa la watu wa Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya, waaminifu wote, kipindi cha Agano la Kale na Agano Jipya. Na mfano wako ambao wametoka kwenye uzao wa kabila lenye sifa iliyoandikwa hapa, waliotubu wa Kanani, lakini mmoja mmoja wamepotea. Ukienda kwa upande wa Nabali, alikuwa ni kabila ya nani? Yule mme wake na nani? Na nani?
Abigail.
Abigail. Alikuwa anatoka kwenye kabila ambayo kwenye orodha hii ipo, lakini hutaona maisha yake. Ni kama ambavyo tunaitwa Waadventista, hatutaokolewa kwa sababu ni Waadventista, kwa sababu ameruhusu ngano na magugu yafanyeje? Ya ndio hicho ambacho kiko pale.
Asante mchungaji kwa mafundisho, lakini mimi nina swali hapo kwenye mtiririko wa kujifunza kitabu hicho cha Ufunuo. Nilikuwa natamani kufahamu juu ya wale wazee 24. Kuna wachambuzi wa hiki kitabu walikuwa wanasema ya kuwa hawa wazee,
Wachambuzi wa hiki kitabu, mbona ukitaji
kitabu cha Ufunuo namaanisha hawa wazee
Wachambuzi au nimesemaje pale kwamba wachambuzi wa hiki kitabu? Ulisema hivyo ama ndio sikusikia vizuri?
Namaanisha hawa watu ambao tunajifunza hivi vitabu vya Ufunuo na Danieli.
Ninyi mmekuwa mkijifunza, mimi sijazungumzia wazee.
Ndio.
Sasa hebu weka vizuri nijue msingi wako uko wapi.
Kuna mtazamo walikuwa wanasema hawa wazee 24 walikuwa ni malimbuko ambao Yesu alifufuka nao alipofufuka na akapaa nao mbinguni. Sasa sijui kama huo mtazamo ni sahihi, lakini nyongeza ya hapo kwenye huo mtazamo, fungu la Waebrania sura ile ya 11 na fungu lile la 38 anasema watu ambao ulimwengu hawakuwastahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya haki. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa amewatangulia kutuwekea sisi kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sasa kama hiyo nadharia ya kuwa Yesu alipofufuka alifufuka na hao malimbuko na akapaa nao mbinguni, ni kama vile inapingana na hiyo kuwa Biblia inasema hata hao ambao walifufuka hawakamilishwi pasipo sisi. Inakuja hoja ya kuwa hata wale kina Musa na kina Henoko hawakupaa mbinguni kwa sababu wao hawakamilishwi pasipo sisi. Kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie hapo, huo mtazamo umekaaje?
Mimi ningekuomba uachane na nadharia za watu, alafu uniambie Biblia inachokisema. Kwa sababu hata hao waliosema Musa na Enoki hawakwenda, maana mpaka hawawezi kukamilishwa pasipo sisi, wakati Biblia imesema Enoki na Musa wameenda. Sasa hapo lazima tutakuwa tunasoma kitabu cha biolojia. Lakini kama cha Biblia kimesema Enoki alikwenda, kimeeleza kwenye kitabu cha Mwanzo, kikaeleza pia kwamba Musa alienda, na ni lesoni hiyo iliyopita tu hivi ambao tulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, lakini kifo chake tukaona ufufuo wake kwenye kitabu cha Yuda, kitabu cha mwisho kasoro Ufunuo. Sasa kama tukisema hakwenda, lazima tupate reference ya anayejua zaidi kuliko Mungu.
Sawa sawa Pastor. Swala msingi liko kwenye wale wazee 24.
Aha. Sasa ungeuliza tu kwamba hivi wazee 24 ni wakina nani? Natamani kuelewa. Sasa wewe unaanza kwenda kwa Waebrania ya kwamba hawakupokea ahadi maana hawapaswi kukamilishwa kabla ya sisi. Sasa ukaunganisha hapo makande, njugumawe na nini, halafu ukaamua kugundisha kwa super glue ionekane kwamba huko ndiko huko. Ndio hapo ukaniacha hoi.
Sawa.
Sasa hii Waebrania una mwongozo wa robo hii?
Ndio nao.
Subiri vipimo huku mbele. Usome tu kabisa huku mbele uone, maana watasemwa huku. Bahati nzuri wale wazee 24 ndio swali kwamba unataka kujua ni nani hao?
Ndio. Ndio.
Na unajua wametajwa kitabu kipi?
Wametajwa kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 4 na sura ya 19 pia.
Sura ya 4 na sura ya ngapi?
19.
Sasa unajua sio tu sura ya 19. Hawajatajwa mara mbili tu kwenye kitabu cha Ufunuo. Na wako mbele za kiti cha nini? Hawajasema wako kaburini. Wako mbele ya kiti cha enzi, wanamwabudu usiku na mchana, hawachoki. Na wanaimba, wako pale. Sasa ndio inabaki ni akina nani? Sasa nimeieleza kwenye kile kitabu wakati nazungumzia habari ya mihuri, kufungua mihuri na nani hao wenye uhai wanne, wazee 24 ni akina nani hao? Wakitajwa wazee sio malaika, maana malaika hawajawahi kutumia hilo neno, linawatoa nje, linabaki ni wanadamu walioishi kwenye dunia hii, ila hatujaambiwa ni akina nani kwa majina. Ndio hiyo tu ambacho hatujaambiwa. Ila mbingu zinataka kututia moyo, ikiwa hao nao walizaliwa na wanawake kama wewe na mimi, na wakapita kwenye pambano hili kama wewe na mimi, wako kule, maana yake ni kama wanatushangilia tukazane katika mbio za imani. Ndio kinachoeleza hicho. Ni kama ambavyo aliposhuka Musa na nani na Elia kuja kuzungumza na Yesu siku ile pale Kaisaria Filipi, na Biblia inaandika kitabu cha Luka, walizungumza na Yesu juu ya kifo chake. Yaani ajenda ilikuwa ni kifo cha Yesu. Ilikuwa ni kutia moyo kukubwa katika ubinadamu wa Yesu kwa pambano lililo mbele yake. Sasa wale ni wanadamu kabisa ambao neema ya Mungu iliwawezesha na wako pale.
Na hii ni vizuri ujue pia kwenye Mathayo 27 Yesu anakata roho. Biblia inasema makaburi ya wengi yalifanyaje? Yalifunuka, na wakawatokea ndugu zao wengi waliowafahamu. Lakini wakati Yesu anapaa, alipaa nao, ila hatuambiwi ni akina nani. Hilo tu hata mimi sijui. Kwa hiyo kazana uwe mwaminifu, tutawaona uso kwa uso. Labda hilo tu ndo naweza nikasema. Lakini kwamba ni wanadamu ndio, wametoka kwenye sayari ya dunia ndio, ila ni akina nani hatuwajui majina. Kwa hiyo wanatutia moyo kwamba tukazane. Na nimeieleza vizuri pia kwenye kile kitabu cha unabii wa kitabu hiki. Sijui kama nitakuwa nimejibu.
Sawa, umenisaidia kwa hilo, lakini pia na swala la pili, tulikuwa na mjadala hapa tukakosa kufikia mwafaka juu ya swala la kifo cha Yesu pale msalabani. Je, ni nafsi tukijua kuwa nafsi hii, Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa binadamu 100%. Je, swala la kifo chake pale msalabani lilikuwaje? Yaani
mlikuwa na mjadala hapa? Usiniache hewani. Mlikuwa na mjadala nyumbani kwenu au mlikuwa na mjadala wapi?
Nasemea hapa kanisani.
Hapa kanisani?
Yes.
Juu ya uungu na ubinadamu wa Yesu?
Yes.
Ama ulikuwa ni mjadala juu ya nini na nini?
Ilikuwa juu ya kifo cha Yesu msalabani ukihusianisha na
kwamba alikufa ama hakufa.
Alikufa kama mwanadamu au alikufa kama Mungu?
Ninyi mkapata nini jibu? Maana najua mkuacha hewani. Mlisemaje sasa? Na maswali ya kuchomekezewa hayo. Hebu niambie huo mjadala mliumalizaje?
Hatukufika mwafaka. Mimi binafsi sikuelewa. Yaani sikuelewa, yani sikupata hitimisho juu ya hiyo hoja.
Sikilizeni watu wa Mungu. Hiyo ni mada nyeti sana, inahitaji kupunguza mwendo. Msifikiri ni rahisi kiasi hicho. Moja, Biblia inasema maana kwa hakika alitwaa asili ya uzao wa Ibrahimu. Tena inasema kitabu hiki cha Waebrania, hakutwaa asili ya malaika. Asili ya mzao wa Ibrahimu. Moja, asilimia zote 100 ni mwanadamu, zote ndio unaziona pale zinaonekana. B, kuchukua huo binadamu, kuna neno nasema akafanyika mwili kwenye Yohana Injili, kwa sababu sura ya Yohana Injili ndio inayomtaja Yesu asili yake kabla, inaeleza alifanyika monogenes, neno la Kiyunani ambalo ndio watu wasipojua au wanafikiri, ndio maana wanafikiri kuitwa mwana. Tumesoma hii kuitwa mwana, nafikiri kama tulisoma vizuri mwongozo huu kwamba anaitwa mwana. Ule kuitwa mwana sio kwa kuzaliwa na Mariamu, wala bado wakati anafanyika mwili, nafsi yake ya uungu ipo. Namna ubinadamu na uungu vilivyoishi ni fumbo. It is a mystery. Hakuna mtaalamu yoyote duniani atakayekokotoa hapo. Moja, ni kwa vipi uungu wake ulifanya kazi na bila kuingilia kati ubinadamu wake. Ndiyo maana hakuna muujiza wowote uungu wake ulifanya kwa ajili ya ubinadamu wake. Akiweka mikate watu wale ni kwa ajili ya watu.
Amen.
Kwa ajili ya waliohitaji kuponywa ni watu wengine. Ubinadamu wake ulipokuwa unahitaji msaada, ametufundisha nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Ndio nasema nimewapa kielelezo, ubinadamu utashinda kwa kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana alikuwa anaomba, sio kwamba uungu wake hana. Lazima uungu usiingilie ubinadamu. Ukishaingilia tu, Ibilisi anafaulu kwamba kwa kuwa hawa hawana uungu hawawezi kushinda. Kwa hiyo lazima uungu haukuingilia kati, ila ulibaki uungu na ubinadamu. Hata alipoanguka Getsemani pale, sio kwamba hakuwa na uungu, lakini uungu ukiingilia alipaswa kama ubinadamu wake utegemee nani?
Mungu.
Ndio hiyo lugha tuliyosoma, na ninaomba msome vizuri lesoni hii iliyopita hii. No, hii tulionayo wiki hii na ile ya kwamba mimi leo nimekuzaa ndiwe mwanangu, ambayo ananukuu kwenye Zaburi. Yesu aliishi katika ubinadamu wake wote, hakutumia uungu wake. Ila ubinadamu ulipaswa ufanye kile kile ambacho wewe na mimi tumeitwa kufanya, kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Tunakuja kwenye kifo. Ni kwa vipi ubinadamu ufe? Swali linabaki na uungu wake. Na Biblia inasema Mungu hafikiwi na nini?
Na mauti.
Na mauti. Swali la pili, kama naye uungu ulikufa, basi kuna kipindi katika historia ya uumbaji na uungu, baada ya nafsi tatu zilibaki mbili. Hayo ni maswali ya wafuga minyoo. Waje waone jinsi jamaa hoja ilivyo, sio ndogo. Na ni yeye huyo aliyesema na utoa uhai wangu na nina uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo na nilipokea kwa Baba yangu. Na bado kwenye kufuka kwake uungu bado upo, lakini hakufufua uungu wake, hakufufua. Badala yake alisubiri kalenda ya Baba. Gabrieli akatumwa, akatoa jiwe, akaita, baba yako anakuita. Halafu Yesu anapotoka anasema mimi ndimi ufufuo na It's a mystery.
uzima.
Hapo ndio unaosikia panda pole pole, panda pole pole Mkristo. Hapo usijifanye unajua, hayo ni maeneo ambayo ni yamebaki kuwa fumbo, ila tuna uhakika ufuatao: alipaswa awe mwanadamu ili abebe ubinadamu wetu. Bila hilo hawezi kufa. Ndiye aliyekuja duniani. B, kama hatakuwa Mungu atapoteza sifa ya kuokoa, maana ni sifa ya Mungu tu awezaye kuokoa.
Amen.
Sasa ilikuwaje? Mungu ajua. Kazana, siku ile akija tutaelewa. Usikunje suruali kwenye mguu na hujafika kwenye mto. Ukikutana na maji kwenye mto, kunja nguo. Kwa sasa hivi tumeambiwa tu Kalvari imetuweka huru, na hivyo tutamuona uso kwa uso na tutaelewa, maana hayo ni mafumbo ya Mungu na anajua kwa nini ameweka ndani ya hekima yake. Alikuwa namba 3. Namba 4.
Swali langu lipo kwenye, kama sio somo la Jumamosi, ni somo la Jumapili, kwamba tunapoomba, ikiwa tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni hakika anajibu. Sina wasiwasi wala shaka na hilo, ila tu labda ni swala tu la uelewa. Swali langu likabaki ni kwamba Kulingana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba, nikiwemo na mimi niseme, maana kwamba kuna majibu ya Mungu matatu, na katika Biblia ili kwa namna ambavyo ulifundisha katika Biblia ni kitu ambacho hakipo. Sasa swali langu likawa kwamba pale ambapo unaomba na haupati majibu ya yale maombi kwa wakati huo, ni kitu gani kinakuwepo hapo? Wakati hamna jibu la subiri, na wakati ambapo unaweza ukaomba usipate majibu ya kile ambacho ulikiomba, na kwa Mungu hakuna jibu la hapana. Ni nini kipo hapa? Na tunajifunza kwa watu wengi ambao wameomba, mmoja akiwa ni Hana, aliomba kwa muda mrefu sana mpaka kuja kupata majibu. Ni kitu gani kinakuwepo hapa katikati? Labda unisaidie kwa uelewa wa kitu kama
Nani aliomba muda mrefu bila kupata majibu?
Hana.
Alikwambia aliomba kwa muda gani? Usije ukamsemea. Muliona aliomba kwa muda gani? Wewe uliona aliomba kwa muda gani kabla hajapata?
Sina uhakika na muda alioomba, lakini
Na umejuaje ni kwa muda mrefu alikuwa anaomba?
nimewahi kujifunza kwenye kitabu cha Kesha kipindi fulani huko nyuma. Akasema alikuwa akienda hekaluni na akiomba mpaka kwa wakati ambapo Eli alimwambia, we mwanamke utakuwa mlevi hata lini? Sasa kwa mtiririko kwamba mara kwa mara umekuwa mtu wa hivyo.
Utamsemea vibaya Hana. Sikiliza rafiki yangu, kama umesoma kesha la asubuhi leo, hiyo mada ilitajwa ndani. Maombi, ameeleza kabisa, maombi hayafanyi kazi kwa Mungu. Wale waliosoma wanaelewa. Tena nadhani kuna mtu ana hiyo kesha hapa sasa hivi. Sio wakasema ni nani?
Na kwenye simu
Fungua hapo hapo kwenye simu. Watu wa .com. Inatuokoa.
tuna safu.
Kesha asubuhi leo. Maana unajua watu wengi, rafiki yangu, kama ulivyosema, huwa wanapoomba wanaona kama wanampatia jukumu Mungu la kufanya. Hapana. Hamna.
Omba kimya kimya kila siku. Fungu elekezi ilikuwa natoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 fungu la 10.
Nenda kwa maelezo kabisa aliyoweka hapo.
Okay. Maombi hayakusudiwi kufanya mabadiliko yoyote kwa Mungu.
Umesikia hiyo lugha?
Yanatuleta
Hayakusudiwi kufanya badiliko lolote kwa nani?
kwa Mungu.
Ndio maana wale wanaokariri push, pray until something happens. Yaani omba mpaka kitu fulani kimefanyika. Huwa wana mtazamo, wanampushi Mungu mpaka mwisho Mungu aseme, yanapata situlii. Huku amenikazania, huku amenikazania. Basi na kwa sababu kuna ile Luka 18 ya yule mwanamke alikuwa anadai haki kwa hakimu dhalimu. Kwa hiyo Yesu akasema, na ninyi ombeni hivyo hivyo. Yule hakimu dhalimu akasema, kwa kweli simchi Mungu, halafu sijali watu, lakini kwa vile huyu mwanamke ananisumbua, tampa haki. Kwa hiyo watu wanaona maombi ni kumsumbua Mungu mpaka mwisho aachane na mimi kwa kunipa. Ni maombi ya wafuga minyoo. Maombi hayafanyi nini?
Badiliko yoyote kwa Mungu.
Hayakusudiwi kuleta badiliko lolote kwa Mungu. Ni kama unaponukuu, Musa aliomba, Mungu akawasamehe, kwa hiyo alimbadilisha Mungu. Wewe Mungu akibadilika, maana yake amepoteza sifa ya kuwa Mungu. Nisikilize vizuri ndugu zangu, wala hatumwambii ila ajue tuna hali ipi. Hapana. Maombi hayakusudiwi kufanya badiliko lolote kwa nani?
Kwa Mungu.
Soma usikie anasemaje.
Narudia hiyo paragraph. Maombi hayakusudiwi kufanya badiliko yoyote kwa Mungu.
Ndio.
Yanatuleta katika upatanifu na Mungu.
Bali kazi yake ni hii, yanatuleta katika upatanifu na nani?
Kutupatanisha
Kwa hiyo nani ana shida?
na Mungu. Sisi
Nani anahitaji maombi?
Maana yake mimi napita hii barabara, barabara ya Mungu iko hapa. Kinachonitoa kwenye hii barabara yangu kwenda pale, maombi. Kwa hiyo yananibadilisha mimi niende kwenye mapenzi ya nani? Alafu mimi nikiwa nimekomaa hapa nasema, Mungu mbona usikii sala ya mtumishi wako? Ulisikia wengine ukafanya, mimi umeniacha. Kumbe ninataka nimwambie Mungu, badilika, njoo tupite njia hii. Hicho Mungu hawezi kufanya na hatafanya milele.
Hayachukui nafasi ya wajibu wetu.
Hayachukui nafasi ya wajibu. Na ndio maana hicho nacho sasa hapa ni kwamba maombi yanatutoa kwenye mapenzi yetu yatulete kwenye mapenzi ya nani? Ndio kazi ya sala. Hatuombi ili kumwambia Mungu sasa nahitaji hiki. Mungu nisaidie hiki, hamna. Bwana nipatie na mimi hela kwa ajili ya hiki, hapana. Wala maombi hayachukui nafasi ya wajibu wangu. Sala haimshughuliki Mungu. Prayer does not bring God to us. Prayer takes us where God is. Kwa hiyo usije ukafikiri Musa aliomba eti akambadilisha Mungu. Alichoomba Musa yalikuwa ndio mapenzi ya Mungu. Yaani alichoomba Ibrahimu ya kwamba wakipatikana 50, wakipatikana 45, Ibrahimu alikuwa ndani ya mapenzi ya nani? Ndio maana Mungu alibidi amwambie ili aone Ibrahimu mapenzi yake yaje upande wake. Akasema hivi, nimfiche? Ngoja nimwambie. Unajua naenda Sodoma, huko kutawaka. Sio kwamba alikuwa anamwambia tu bwana ninaenda Tabora. Alikuwa ana induce something kwenye akili ya Ibrahimu ili aanze kuomba kwa ajili, alete roho yake mahali ambako Mungu yuko. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anaomba kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana wakati moto unawaka, fungu linasema Mungu akamkumbuka nani? Ibrahimu, akamtoa Lutu. Nisikilizeni, hata kutoka kwa Lutu ni kwa sababu Mungu alimkumbuka Ibrahimu. Supplications, maombezi kwa ajili yake. Na ndio maana kuna wanaume wengi ambao ni wazinzi, wanadanganya wake zao, naenda Dar es Salaam, kumbe ameenda Mwanza, anamwambia hapa nasubiri mzigo, kumbe yuko gesti. Lakini kwa sababu ya maombi ya mke wake bado anamtunza. Yeye anaona ana akili timamu. Sio hivyo. Kwa ajili ya Ibrahimu akamwokoa Lutu. Kwa hiyo unaposikia Mungu amekawia, kwa kuwa mimi niko hapa ndio ninaona amekawia, kumbe anasema umejichelewesha mwenyewe, njoo hapa. Halafu sisi tunasema Mungu amefanyaje? Eti amechelewa. Aliyechelewa ni nani? Huyu aliyoko kule ama Mungu aliyoko hapa? Mmegoma eh? Maana yoyote tuombayo sawasawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Aminini mmepokea na yamekuwa yenu.
Amen.
Jambo la pili nililozungumza ilikuwa ni hili: Mungu anavyojibu sio nilivyotazamia. Kwa mfano niwaambie wapendwa, John Huss mnamfahamu?
Ndio.
Alichomwa moto, hakuchomwa moto?
Alichomwa.
Aliomba ama hakuomba?
Aliomba.
Alijibiwa ama hakujibiwa?
Alijibiwa.
Eh?
Alijibiwa.
Alijibiwaje?
Anafurahishwa na hilo.
Hiki ndicho tunahitaji kuelewa. Ni kweli kabisa Mungu alimjibu. Kwa nini? Wale waliokuwepo kusoma kitabu cha Great Controversy walishuhudia kabisa, yani John Huss, wakina John Jerome, wakati anaenda pale kwenye ule moto afungwe pale kwenye mti, chini kuna kuni zimewekewa kila kitu zichomwe moto, waliona uso wake mtulivu, hana hofu yoyote, na mpaka wanawasha moto yeye anaimba nyimbo. Lakini wale ambao hawajajibiwa, Bwana ingilia kati, ingilia kati. Yaani unajua ndio maana sikilizeni, ukiona umeenda kwa mgonjwa amekomaa, mniombee watu wa Mungu, mniombee, mniombee kabisa. Watu wa Mungu mniombee.
Ili aonekane ni wa kiroho, shetani anataka kujitukuza. Shetani na saratani vinahusianaje? Hivi ukifa kwa saratani, shetani amefaidika na nini? Anachofaidika shetani ni kufa nikiwa dhambini. Lakini nikifa niko na Yesu. Paulo aliandikaje kwa Warumi? Nimekwisha jua upanga, njaa, vita, mauti havitanitenga na nani?
Upendo wa Mungu.
Kwa nini tunapougua malaria, tumeugua uviko, tumeugua nini, presha inapanda, presha inashuka? Hiyo yote ni kuonyesha ya kwamba hatujawa mikononi mwake, hatujaingia kwenye ile raha yake. We have not. Lakini kama ni watu wa Bwana amelazwa general, yuko pale Benjamin Mkapa Hospital, ukimfikia anachosema Bwana aingilie kati kwa ajili ya ugonjwa huu, lakini utaona amani, atasema nina amani na Yesu wangu. Endeleeni watu wa Mungu Kikuyu, juu ya lile kundi ninaendelea kuwaombea, msiwe na wasiwasi.
Amen.
Atamwambia mke wake, ataambia mume wake, ataambia watoto, familia yangu, kumbukeni mimi nilimwamini Yesu. Huu ugonjwa ni saratani, iko ngazi ya 4, kiko kifo mbele yangu, ila mimi naona siku ile Yesu akija.
Amen.
Ninawaacha mikononi mwa Yesu, mkiwa waaminifu tutaonana. Lakini kamasi tu umkute sasa kwenye mazishi, parapanda italia, wafu watafufuka. Hili ndio tumaini, farijiane kwa maneno hayo. Thubutu atakapokutu. Mungu, inua mtumishi wako, kazi yako bado inamungoja. Kwani alikwambia ukifa wewe kazi yake haiendi? Acha kubabaishana hapa. Yaani wewe kwani wewe utakuwa unapishana nini? Anayeomba anasema Mungu bariki biashara zetu, maana katika hiyo biashara tutapata fedha kwa ajili ya kazi yako. Wewe acha kumfanya Mungu kama muhuni. Wewe mwambie tu Mungu, ninaomba na mimi nipate hela, nisaidie na mimi namna kufanya biashara yangu, kama ni kwenye kilimo. Maana ukweli ni huu, akikupatia milioni 10 si utaleta ngapi? 2. Ukijitahidi ngapi? 3. 7 anatumia nani? Msijifanya muhitaji hela. Halafu umekomaa kwenye kazi ya Mungu, kanisa lako halijaezekwa, kwa hiyo simamia biashara yangu. Wewe yaani ninyi watu kwa kweli ninyi. Mungu anasema wewe sema tu nataka hela. Kazi yangu nani alikwambia inafanyika kwa hela tu? Wewe huoni ilifanyika hata kwa mawe na kombeo? Umuulize Daudi, mwambie Samsoni alitumia tu mbwea. Wewe sema biashara yangu hii Bwana, unibariki kwa hii, kwa maisha yangu ninayoendelea nayo kwa sasa. Sio ujibaze ukinipatia hapa kuna kazi, kuna hela yako. Wakristo wenzangu, acha kabisa. Kwa hivyo ndiyo hiyo inayofanya watu waone kwamba Mungu ana majibu ya hapana ama anachelewa. Si kwamba iko upande wa Bwana, ni mimi mwenyewe. Pili, ni wale ambao tunatazamia atujibu tulivyotazamia na sivyo Mungu anavyojibu. Siku zote majibu ya Bwana ndiyo majibu ya viwango. Lakini kwa sababu nilitazamia John Hasi asichomeke moto, kwa hiyo ninaona kama Mungu hakujibu. Kumbe amejibu maombi yake, na roho yake ilishikamana na Mungu. Alipata maumivu ya moto, lakini shujaa wa imani. Kwa hiyo hiki ndio ambacho siku zote tunazungumza ya kwamba Mungu hana majibu matatu. Kwenye Biblia hakuna kitu hicho, na kwenye roho nabii hakuna kitu hicho, ila mimi huwa ndio nataka nimchepushe Mungu aende kwenye mapenzi yangu, ama niko kwenye mapenzi yake, lakini nataka namna atakavyofanya ikubaliane nilivyoelewa. Jamani, hii ndio itatufanya tutafute ubunifu mwingi kama huo.
Asante. Ninakushukuru mchungaji kwa mafundisho yako, hususan fundisho la leo mchana. Swali langu najikita katika fundisho la leo mchana ni kuhusu nukuu. Ninauliza swali nikiwa ninauelewa kwamba kanisa la Waadventista tunayo nukuu ambayo inajitosheleza, na hiyo nukuu ni Biblia. Je, inafaa kwa sisi tunapokuwa tunaenda kushuhudia kutumia lugha kama hii, Marekani au kanisa la Rumi, ambayo ni lugha ya kuhukumu? Kwa mfano, tunajua kabisa bayana kwamba kupitia upapa kanisa la Rumi lilifanikiwa kubadilisha majira. Bila shaka ninamwongelea Papa Gregory wa 13 mwaka 1582. Je, inatufaa sisi kushuhudia kwa namna hiyo, kusema kauli kama hizo kwamba kanisa la Rumi lilibadilisha majira na sheria, au Marekani ndiyo tawala ambayo itamhuisha yule mnyama ambaye alipata kidonda? Je, inatufaa kutumia hiyo kauli? Lakini swali sehemu ya pili linasema, je, inatufaa sisi kutumia reference ya vitabu vya roho vya unabii kwenda kushuhudia kwa watu wa madhehebu mengine ya Kikristo au Waislamu? Inatufaa? Asante.
Hapo kuna mambo mawili. La kwanza, mimi siwezi nikajua mko hatua ya ngapi na huyo mtu mnayejifunza naye. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ya pili, unapozungumzia kutaja Marekani, kwa mfano useme nikaona mnyama mfano wa mwana kondoo, pembe mbili mfano wa mwana kondoo, lakini akanena kama joka. Sasa utamwambia mnyama ni nini? Na huyo anayetajwa hapo ni nani? Unaona namna ambavyo kwa vyovyote utahitaji kufahamu na kumpatia hiyo ajue kwa nini ni huyu. Lakini kama utaishia tu mnyama mwana kondoo, ukasema tu ya kwamba mnyama aliyetoka majini. Sasa si mtaishia mnyama aliyetoka majini? Anaanza kukuuliza anakaaga majini. Kwa hiyo usahihi wake uko hivi, siku zote kuna ukweli unaopaswa kuanza. Na mara nyingi tunaanza kile anachokifahamu mtu, kile ambacho tuna ukubaliana wote. Unaanza hapo, ukweli unaongezeka juu ya nini? Ya ukweli. Ni kama umeenda kushuhudia alafu unaanza Sabato. Jamani, wewe utakuwa unakufa na Sabato. Hatupeleki Sabato, tunapeleka Bwana wa nini? Wa Sabato. Kwa hiyo hizi kanuni za kushuhudia zinahitaji semina, tuendelea kupewa. Ndio maana nikasema zote hizo kusema, kama mnajifunza naye utafikia mahala atataka kujua ni nani hasa huyo mnyama. Sasa huwezi kubaki tu kusema ni mnyama tu, jua ni mnyama. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni vizuri, lakini mko hatua ipi? Kwa hiyo inategemea mumeanzia wapi, mnaenda naye vipi, kama ni unabii mumetembea naye vipi, na unabii umejitafsiri hapa, nenda hivi, umeenda mnyama huyu amekuwa hivi, na hiyo mpaka ufike pale. Kwa hivyo mimi sina jibu la kusema haifai, ila ninasema tu ya kwamba itategemea mliko anza naye na mliko wakati huo. Ila kanuni ya ushuhudiaji katika neno la Bwana, anza na anachoelewa, alafu anza na mnachokubaliana, ili mwenda hatua kwa hatua. Anayo mengine kadri unavyosonga mbele, yeye mwenyewe ndo anaweza anzishe ni nini maana yake, ama wewe mwenyewe kulingana na somo mtafika mahala fulani. Kwa hiyo ni ngumu kusema hapana, ila afate kanuni za ushuhudiaji ikiwa ni kujifunza maandiko matakatifu. B yake ni vizuri kutumia maandiko ya NG White kwenye ushuhudiaji, si ndio swali?
Ingawa wewe umesema roho ya unabii, nilijua unamaanisha maandiko ya Ellen G. White. Na mimi nimeendelea kueleza hapa roho ya unabii muielewe kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo lakini naona bado umekamata maandiko ya Ellen G. White ndio inaita roho ya unabii moja kwa moja. Hautaki kuona pia ni roho huyo huyo aliyemvuvia Ellen G. White na aliyevuvia Yohana na wengine. Lakini hebu nirudi sasa kwenye uelewa huu kwamba ni vizuri kutumia maandiko ya Ellen G. White. Swala ni hivi, huyu ikiwa mmeanza naye akaelewa akaamini huyu ni mjumbe wa Mungu aliyevuviwa, mimi na kesi gani naye? Tatizo liko, unazungumza na Muislamu, unazungumza na Mkatoliki, lakini unakoaminisha ushahidi wako unanukuu maandiko ya Ellen. Anaanza kukuuliza hii ni Biblia? Si utatoa macho? Ielewe Biblia, ufahamu ukweli wa neno la nani kabla hujanukuu maandiko ya Ellen G. White kwa mtu ambaye hamjui. Maana yake ni kwamba unapoteza. La kwanza lazima umwaminishe kwa mujibu wa Biblia Ellen G. White ni nani kwa mujibu wa Biblia. Aone, je, ni kama Isaya? Na kama sio nabii kama nabii Isaya, yeye ana mipaka ipi? Ndio maana nikasema naenda kuandika kitabu hicho kwa sababu watu wengi mpaka leo kuna wengine ambao Biblia hii sio hoja kwao. Wao ni magombo ya Ellen G. White. Hata ukimpatia tupatie tuongoze ibada ya ufungaji wa Sabato, anakuja na njia salama. Someni vitabu vya Roho Nabii, watu wa Mungu. Mimi ndio hiki ndio chenyewe. Tena bahati mbaya watu wanatumia lugha ambayo ni mbaya kabisa. Wanasema Roho Nabii, maandiko ya Ellen G. White ndio kikombe. Biblia ni mtungi wa maji. Hao watu mwe mnanionyesha. Uwezi ukajua Biblia mpaka roho ya unabii. Wewe acha upagani huu. Acha upagani huu. Mungu hajatoa maandiko ya Ellen G. White ya kufanye wewe kujua Biblia, na kwamba bila Biblia, bila Ellen G. White huwezi jua Biblia. Usidhalilishe neno la Bwana. Kama hujui nafasi ya Ellen G. White ni nini, kiri tu kwamba sijajua kwa nini Mungu alimuinua mjumbe wake wakati wa mwisho. Ukiri kwamba sijui, lakini usianze kuambia watu hiki ndicho kikombe. Na Biblia inasema asomaye na aliweka maandiko ya Ellen G. White hapo. Ninawauliza, aliandika maandiko ya Ellen G. White hapo? Biblia yenyewe. Na Yesu akasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka nini? Kulikuweko na Ellen G. White? Kulikuwepo Ellen G. White? Mimi nilihubiri Kinyerezi. Mliona nilinukuu Ellen G. White? Ninawauliza, mlisikia naambia Ellen G. White? Kwani mimi sijui ni mjumbe wa Mungu? We baada ya kusoma Biblia uelewe maandiko ya Ellen G. White yanakurudisha kwenye Biblia. Ameita lesser light, leading people to greater light. Haiti little light, lesser. Unajua lugha ya Kiingereza ni ajabu sana. Na yeye mwenyewe amesema neno langu aliyonituma Bwana kuandika hayawezi kuwa mbadala wa Biblia. Kwa hiyo unarukaruka leo na unabii, neno ya unabii, neno la unabii ndio nyundo unagongea watu. Preach the word. Hubiri neno. Hubiri neno. Lifundishe neno. Mjumbe wa Mungu ameandika kabisa, kama watu wa Mungu wangepeleka akili zao kwenye neno, Mungu asingelituma mjumbe huyo. Na bado akasema kazi ya maandiko yake ni kurudisha akili za wanadamu kwenye nini? Na General Conference session ya mwisho ya uhai wake, alipoulizwa na viongozi una ujumbe gani, alichukua Biblia akasema this is the book.
Ninawasihi kwa ajili ya kitabu hiki. Kwa hivyo kazi ya Ellen G. White ni ya kurudisha akili yangu na ya kwako kwa neno. Na hata angelikuwepo yeye, angelipendezwa kuona watu wanaielewa Biblia, wanaamini, wanaifunza neno, wanafundisha neno. Ndiyo kazi ya maandiko ya Ellen G. White. Lakini kusema bila maandiko ya Ellen G. White huwezi kujua Biblia ni kuyanenea vibaya maandiko ya Ellen G. White. Acha kabisa utapiamlo huu. Maana yake ni kusema tangu Biblia imeandikwa haiwezi kueleweka, ilibidi isubiri Ellen G. White. Hiyo dhambi sio ndogo. Imeandikwa ikakamilika kwenye karne ya kwanza wakati wa Yohana wa Patmo. Eti leo ikae bila kueleweka, tusubiri mwaka 1800 na kitu ndipo tuanze kujua Biblia. Nini maana yake hiyo? Chukua neno, soma neno, na Bwana atakusaidia kuelewa neno. Ndio maana unapojifunza na watu wafundishe Biblia. Msingi na imani namba 12, kanisa ulimwenguni. Biblia ndio kitabu. Kwa hiyo usikimbilie kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ili ufanye uinjilisti kwa mtu. Mwelekeze kwenye Biblia nini maana ya hiki. Kwa hivyo nilitumia hapa Ellen G. White kwa sababu ndizo watu wananukuu kueleza kanisa ni Babeli na kanisa ni Laodikia. Ndio maana niliziweka hapo. Lakini katika siku hizi 10 zote nimejenga kwenye Biblia kuelezea ujumbe wa malaika wangapi. Maana yangu ilikuwa ni hii ambayo ndio maana ya Biblia, kwamba tunaweza kujua ujumbe huo kwa kusoma Biblia. Mwenzetu William Miller alijua kutakaswa patakatifu sio kwa Ellen G. White. Ellen G. White akiwa bado mtoto mdogo amekuja kuamini mahubiri ya William Miller. Leo tuseme ya kwamba bila Ellen G. White hatuwezi kuelewa Biblia, tunasema kitu gani hicho? Kwa hiyo mara nyingi nilipoenda hapa kwenye hotuba ya mchana nilikuwa najibu hoja, kanisa hili sio Babeli na kanisa hili sio Laodikia. Nikabidi nilete zile nukuu ambazo baadhi yetu wamezitumia wakidhani zinazungumza habari hizo. Ndio maana yake. Lakini bila hizo, Biblia na Biblia, sola scriptura.
Amen, amen.
Jielimishe katika Biblia. Unaposoma maandiko ya Ellen G. White ya kusaidia kuona Biblia ni kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku wapi. Ujumbe wa malaika watatu unatutaka turudi kwenye neno, tujifunze neno, tuliishi neno na tuwaeleze watu neno. Nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Amen.
Ufunuo sura ya 18, kuwaeleza watu wakatoke kwenye mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ni wewe na mimi kwa waliosalia wakati wa mwisho. Jielimishe neno. Roho wa Mungu yuko tayari kutufundisha na atatuongoza kuwaeleza wenzetu watoke kwake, maana hawa ni watu wake. Hii ndiyo neno la Bwana.
Amen.